Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, katika jina takatifu la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wako, ninakuomba utege masikio upate kunisikiliza, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo uniongoze niweze kuwafundisha binadamu wenzangu wa dunia hii maneno yako. Katika jina teule la mwanao mpendwa Yesu Kristo, naomba uniongoze. Leo hii ninawaletea somo linalopatikana kutoka kwa Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 20. Kichwa cha somo kinasema hivi: ikimbie zinaa. Kichwa cha somo kinasema ikimbie zinaa. Tunaanza na mstari wa 12. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sintatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Bwana atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Lakini mwili wako si kwa ajili ya zinaa, bali ni kwa ajili ya Bwana. Hapa inaweza kuwa ni Bwana Mungu aliye hai au Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo. Yaani mwili wako wewe ni mali ya Bwana, na anayetakiwa kuutumia mwili wako ni Bwana wetu Yesu Kristo, au unaweza ukasema Mungu aliye hai. Ndio maana hapa neno limekuja kukatisha hii habari nzima iliyotangulia linalosema lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Maneno ya Mungu yanaendelea, anasema naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua na sisi kwa uwezo wake. Anauliza namba 15, je, amjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni sahihi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya kuwa viungo vya kahaba? Hasha. Anakufahamisha hapa ili upate kujua kwamba mwili wako wewe au miili yetu sisi ni sehemu ya viungo katika mwili wa Kristo Yesu. Yaani wewe binafsi mwili wako ni kiungo katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sio sahihi kuchukua sehemu ya kiungo cha mwili wa Yesu Kristo, yaani mwili wako wewe, kwenda kuutumia katika kufanya ukahaba. Ndio maana ya sentensi hii. Yaani anataka utambue ya kwamba mwili wa kwako ni sehemu ya mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sio jambo sahihi kuchukua sehemu ya mwili wa Yesu Kristo kwenda kuutumia kwenye mambo ya kikahaba. Sio jambo sahihi. Anaendelea kuuliza, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, kama maandiko yanavyosema, mtu atamwacha baba yake na mwingine atamwacha mama yake, watu wawili watawacha wazazi wao, wataungana, watakuwa mwili mmoja, yani mume na mke. Kwa hiyo unapotoka wewe ukaenda kulala na mwanamke asiyekuwa wa kwako, ambaye Biblia inamtambua kama ni kahaba, ina maana umekwenda kuungana naye. Ina maana wewe na yeye mmegeuka kuwa makahaba. Yeye mwanaume umemfuata mwanamke, na wote nyinyi si wanandoa, ni watu tu mliokutana mkanegotiate mkalale pamoja. Mnapofanya hivyo, wote mnakuwa mnahesabika kama ni makahaba. Na kwa kuwa viungo vyako wewe ni sehemu ya mwili wa Yesu Kristo, hilo Yesu Kristo hawezi kulikubali wewe ukamuunganishe na kahaba. Ndiyo maneno unavyosema hapa. Kwa hiyo hapa anasema hawamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini anapenda vile vile kukufahamisha jambo lingine muhimu sana. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Yaani mtu yoyote asiyeshiriki zinaa, roho yake na roho ya Mwenyezi Mungu inakuwa ni moja. Roho yake na roho ya Yesu Kristo inakuwa ni moja. Mtu yoyote asiyeshiriki zinaa, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Maana yake mtu yoyote anayeshiriki zinaa, yeye na Mungu aliye hai, ukipenda iwe hivyo, au yeye na Yesu Kristo, sio roho moja. Ina maana yeye ana roho ya kwake inaongozwa na Shetani, na Yesu Kristo anabaki na roho yake takatifu ambayo haitakiwi kushirikishwa na ukahaba. Hapa namba 18 anasema ikimbie zinaa.
Anakuamrisha kabisa kwamba zinaa si jambo la unalotakiwa kulisogelea. Unatakiwa uikimbie zinaa, ukae mbali nayo. Anaendelea kusema ikimbie zinaa, kila dhambi, anakufahamisha hapo, aitendayo mwanadamu huitenda nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Maana ya maneno haya ni kwamba dhambi zote anazoweza kuzifanya binadamu anazitenda nje ya mwili wake, zinakuwa zilete athari kubwa, lakini dhambi hii ya zinaa unaitenda katika mwili wako, na mwili wako unafahamika ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapotenda dhambi ya zinaa unakuwa umemfukuza Roho wa Mungu, yule ambaye hana haki ya kukaa ndani yako. Na unapokuwa umemfukuza Roho wa Mungu yule ambaye ana haki ya kukaa ndani yako, ina maana umeikaribisha roho ya zinaa, na roho ya zinaa ni roho ya shetani. Maana yake umemkaribisha shetani badala ya Mungu akuongoze. Na kawaida ya shetani inafahamika, ukishamkaribisha atakuongoza katika yote yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mlango mkubwa wa kumfukuza au sababu kubwa za kumfukuza Roho wa Mungu aliye ndani yako, wewe fanya zinaa. Ukishafanya zinaa unamfukuza. Yaani kama ambavyo ulivyoambiwa ikimbie zinaa. Unapofanya wewe zinaa, naye anakukimbia wewe huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unabaki wewe kama ulivyo, ambapo sasa unakuwa umepokea roho ya shetani, unakuwa chini ya utawala wa shetani, na chanzo hicho cha uzinzi ambacho utakuwa ukifanya au hiyo zinaa utakuwa ukifanya itakuwa ni chanzo cha kukufanyishia wewe dhambi nyingine kadha wa kadha. Napenda kukazia hapa. Maana yake ni kwamba mtu ambaye hashiriki zinaa anakuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Roho huyu anakuwa akiendelea kumsaidia kumwachisha dhambi nyingine zote, kwa sababu Roho anakuwa yupo ndani, hayupo nje. Kwa hiyo ukikimbia zinaa unakuwa umebaki na Roho Mtakatifu anayekusaidia wewe kupambana na mambo yote ya kishetani. Hapo nafikiri mmenielewa. Tunaendelea na maandiko ya Mwenyezi Mungu. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Anakuuliza, au hujui ya kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yako? Huyu Roho Mtakatifu umepewa na nani? Anasema uliyepewa na Mungu. Alafu anakuambia vile vile unatakiwa ufahamu wewe si mali yako mwenyewe. Sasa tuangalie hapa, unafahamishwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu umepewa na nani? Roho Mtakatifu umepewa na Mungu aliye hai, akae ndani yako, akifanya kazi gani? Akimsikiliza Yesu Kristo kutoka kwenye mafundisho yake na kukufundisha wewe, akikukumbusha yale uliyofundishwa na kusahau. Na umepewa na nani? Umepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapoikaribisha zinaa, unamfukuza mtakatifu wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, unamfukuza atoke ndani yako. Maana yake ni kwamba upo tayari kuangamia, uko tayari kumsikiliza shetani katika shughuli zake nyingine zozote. Umemdharau Mungu aliyeutayarisha mwili wako ili Roho wake akae ndani aweze kuwasiliana na yeye, na wewe umeamua kumkaribisha shetani kwa kuitumia dhambi ya zinaa. Nafikiri mmenipata hapo. Mwisho hapa napenda kukukumbusha kwamba wewe na mimi tulinunuliwa kwa thamani kubwa, miili yetu ilinunuliwa kwa thamani kubwa. Kwa hiyo anatusii sana tuitumie miili yetu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Maandiko yanasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hiyo kinachotakiwa kutumika katika kumtukuza Mungu ni mwili. Kwa hiyo mwili huu hautakiwi kuhusishwa na uchafu wowote, kuanzia dhambi ya zinaa na dhambi nyingine zozote zile za kishirikina, uchafu wa kila aina. Yaani mwili wako ni kiungo maalum cha Mungu aliye hai, Roho wake akae ndani, Roho huyu aweze kuzifanya kazi za Mungu ndani yako. Kwa hiyo ndio maana unasisitiziwa hapa uikimbie zinaa, ili Roho wa Mungu abaki ndani yako, aendelee kukusaidia katika mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ukituenda haraka haraka unaweza kuona kwamba ukiwa ni mzinzi au mtu unayeshiriki zinaa, wewe huna tofauti Na mtu aliyekufa, kwa sababu kila anayeongozwa na shetani tayari amekwisha kufa. Kila anayekubali kuongozwa na shetani huyo ni wafu. Mtaona huko mbele maneno ambayo Mungu alimwambia mfalme mmoja anaitwa Abimeleki, umekuwa mfu wewe kwa kutaka kulala kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa. Alimtwaa mke wa Ibrahim, Sara, lakini alijihakikishia usalama kwanza, lakini akamtwaa. Lakini Mungu anamwambia umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawatambua watu wote wanaoshiriki zinaa ni wafu. Sasa kama Mungu anakutambua wewe ni wafu, ni nani anaweza kukusaidia wewe mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye amekwisha kukataa na anakutambua kama wewe ni wafu? Mungu uliye hai, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninaomba niishie hapa kwa leo. Haleluya, amen.